Kila mama akichukua jukumu la kuamka nyumbani, achana tu na kuunganikana na vikundi, kimtaa kina mama wakiamka, kimkoa, kiwilaya, tunajua watoto wataenda shule, tunajua familia zitakuwa nzuri, tunajua uchumi utakuwa, kwa sababu mama akishika uchumi tunajua nguvu zake, si ndio? Kwa hiyo NMB kwa kuliona hilo na kushirikiana na sera za serikali, serikali inatambua uwezo wa kina mama, ndio maana inatoa hii mikopo yote. Sio rahisi kumfikia mmoja mmoja, ndio maana inapendekeza kina mama tuwe na vikundi. Kikundi maana yake nini? Nimesikiliza watu wengi hapo wamesema definitions za kikundi, lakini kikundi ni watu wamejumuika pamoja kwa ajili ya lengo moja. Tunachukua mkopo kwa ajili ya nini? Mkopo sio kwa ajili ya matumizi binafsi. Tukiwa kwenye kikundi ni kutimiza lile lengo moja la wanakikundi ili kusogea mbele, kwamba kimkopo niliochukua sasa hivi ikifika mwakani nimemaliza marejesho, nichukue mkubwa zaidi kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa kwetu pia. Ndio maana ya kikundi, lengo lazima liwe moja. So NMB tuna akaunti za vikundi. Nafikiri wengi mna vikundi hapa na mmefungua akaunti, si ndio? Mkija kufungua akaunti, sisi tunataka kwanza muwe mmekaa kikao mkaandika muktasari. Je, hicho kikao kilikuwa kinaazimia nini kufungua akaunti? Ehe, mkaongea kuhusu nini? Mlikuwa na sera gani? Viongozi wenu ni kina nani? Kingine niwakumbushe, ili tusipate changamoto kwenye vikundi, lazima tufahamiane. Mimi namfahamu jirani yangu, labda ni Mama Neema yule pale. Mama Neema ni mwaminifu kiasi gani? Tukimweka kuwa mweka sahihi itakuwaje, si ndio? Tusichukue tu kwamba halmashauri imesema nataka vikundi, basi unaenda tu kwa mtu yoyote awe mwanakikundi ili mpate pesa, tutashindwa kuzirudisha. Na hizi fursa ni kubwa, yani hapa tunaona kwamba tunachukua tu mikopo hii midogo, lakini serikali imeandaa mambo makubwa. Ukitoka nafasi hii mkopo wa milioni 10 utaingia wa milioni 20, utaingia wa milioni 100, utaingia wa viwanda, kama tu tukiamua.